Mungu wangu, mwanangu, Marabi. Mwanangu maskini, mtihani mpaka lini jamani? Mwanangu mimi jamani, nistiri mwanangu jamani, ya Rabbi, Mungu wangu jamani, mwanangu.
Kaka yako ameingiwa na shetani, na shetani huyo ilibidi akuingie wewe pale tu ulipokakosea masharti.
Sawa, naomba unisaidie.
Sina msaada kwa hili,
Mimi naamini unaweza kunisaidia. Hali ya kaka yangu sio nzuri, inatupa wakati mgumu sana kule nyumbani.
sina msaada kwa hili, na endapo kama mimi nitakusaidia wewe, basi kifo kitakukabili wewe ama mimi. Kwa hiyo sina msaada.
Siwezi kuchangia chochote katika hili. Mimi nilivyokuwa naumwa hapa ndani, hakuna mtoto wako yoyote yule aliyeweza kunisaidia. Nilijiuguza mwenyewe tu mpaka dakika hii ni mzima. Sasa leo usihitaji msaada wangu eti kwa sababu tumezaliwa tumbo moja. Hapana, hayo mambo sitaki kuyasikia. Na isitoshe huyo Shadow kinachomsumbua zaidi ni bangi. Na sasa hivi kuna bangi inaitwa skanka. Hiyo ndo mbaya zaidi. Kwa siwezi kuchangia chochote mama katika hili. Niacheni.
Unajua mimi ni dada yako na wale ni wapwa zako, nihurumie dada yako. Lile ni tatizo kaka. Kama ni bangi, mbona nishakaa siku 3 sijamwona bangi wala sigara kuvuta, lakini kila baada ya masaa 3 5 inarudi hali ya mwanangu.
Bangi ina taratibu za kukaa siku 45 kichwani. Yule bado ana bangi. Sitaki kuchangia chochote katika hili. Dada, naomba uniache.
Mama, funga mlango. Mama, huu ni uzembe wako mamangu, kwa sababu nilikwambia mfunge kamba. Sasa umetoka nyumbani alafu kamba haujamfunga. Nafika hapa nasikia mikelele. Nilikuwa sijui chochote kile. Nafungua mlango na kabwa bila ya wewe, leo mimi ningekuwa maiti. Sasa mama, kwa nini haujamfunga kamba? Na unajua matatizo yake.
Unasema nini wewe? Hivi naweza nikaondoka nikamwacha bila kumfunga kamba?
Nimemuona hana kamba. Sio kama nimemfungua mimi, ana kamba mkononi na ndipo akaweza kunikunja, akakaba koo yangu mimi mama.
Labda alizikata.
Kuzikata? Kamba hakuna hata moja iliyokatika mamangu. Labda pengine au kumfunga kwa nguvu. Lakini laiti kama ungekuwa umemfunga vizuri kabisa, asingeweza kufungua.
Inawezekana. Kamba ile ngumu, mimi nguvu sina mwanangu, na yule mtu ananishinda nguvu sasa hivi.
Mimi najua mama, lakini kuna wakati lazima nipambane ili niweze kuhakikisha hali yake inakaa vizuri. Nikisema nikae hapa nyumbani kwa ajili ya kumzingatia yeye, kumfunga kamba wakati mama upo, basi tutaweza kuibadilisha hali yake kuwa katika hali ya kawaida. Nikisema mimi muda mwingi nibaki hapa pasipo kupambana ili kujua kwamba ndugu yangu anarudi vipi katika hali yake ya kawaida, tutakuwa hatujaweza kumsaidia. Na ndio maana nakuacha wewe hapa mama nyumbani uweze kumfunga kamba endapo tu tatizo lake litapoingia. Mimi nipambane kwenda kwa mashehe, kwenda kwa watu wengine ambao wanaweza akaweza kusaidia hali ile ya ushetani itoke katika mwili wake.
Nimekuelewa mwanangu, lakini shida hii mpaka lini? Tutamfunga kamba mpaka lini? Anateseka ndugu yako.
Mama, mimi mwenyewe sio kama napenda. Napenda hali ya ndugu yangu irudi kuwa sawa. Lakini sina uwezo wa kuweza kuirudisha hali yake. Lazima niwafate wenye uwezo na kuwaomba waweze kunisaidia. Naomba mama yangu, jitahidi kuvumilia. Jitahidi kutumia nguvu. Najua mama yangu ni mtu mzima, mwili ushachoka sasa. Lakini hebu rudisha nguvu zako uweze kumsaidia kaka. Nakuomba hivyo.
Sawa mwanangu,